Katikati ya msitu wa wanyama wakali niko hapa kukuarifu kwamba tunaelekea kuzitabiri na kuzihesabu dakika 90 za mtanango wa fainali ya Ngao ya Jamii kati ya timu yao Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Young Africans ambao walikuwa wa kwanza kutangulia baada ya ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC. Baadaye penati zikawafanya na wao kuianza safari ya kuelekea katika hatua hiyo ya fainali. Wanaelekea katika mchezo ambao kila mmoja anaamini kwa upande wake. Sijui hawa matumaini yao yako namna gani, lakini sisi tunaheshimu mchezo wa mpira wa miguu. Baba na mwana, mambo ni aje?
Da, poa poa.
Mbona hiki kibegi kikubwa hivi mwanangu?
Ya, hiki kibegi kikubwa.
Kimebeba nini?
Yaani humu ngao itaingia humu.
Yote? Unaingiza ngao ya jamii yote.
Ngao inaingia. Ngao ya jamii inakaa humu.
Kwa nini yani umekuja na begi la kubebea ngao? Hii nguvu yote hiyo imeletwa na nini?
Ni uhakika sisi ndo mabingwa, ndo maana nimekuja na begi kabisa yani.
Yaani uhakika kwa bingwa unaotoa wapi?
Ya? Yaani toka natoka nyumbani, nadhani wewe mwenyewe umeniona kwamba nilikuwa na vibe. Ndio maana unaona mzigo huu hapa.
Ngao itakaa huko.
Yaani hamna haja ya kukodi gari. Humu mimi ndo nabeba.
Unabeba ngao hiyo. Kwa hiki ni kibegi cha ngao hiki.
Narudisha da.
Na hii imeandikwaje?
Ya, hiki ni kibegi cha
Baba na mwana Simba 2023 24. Kwa hiyo ngao inaanzia humu afu vingine vinafuata humu.
maana vingine vinafuata, ndo maana yake hapo.
Hivi idea ya kutengeneza hii umechukua ile ya kibegi cha naniliu au ulikuwa na maana gani?
Ya, baada ya kutoa kile kibegi na mimi nikaona sokes. Sina milioni 1, milioni 2, nikaona vinauzwa 200,000 hivi, nikaenda nikajichukulia kimoja fresh.
Ah, vinauzwa 200,000.
Hiki 200,000.
200,000. Umenunulia pesa ngapi mwenyewe?
Kariakoo, Kariakoo.
Ah, Kariakoo.
Ya.
200,000.
Ya Kariakoo.
Kibegi cha mnyama baba na mwana.
Ya hiki hapa.
Wewe unadhani hawa Yanga leo kwenu itakuwa ngumu ama rahisi namna gani kuhakikisha mnapata ubingwa?
Ya. Mechi ya Yanga sio ngumu.
Mechi?
Mechi ya Yanga sio ngumu.
Yaani kauli hiyo inatokana na nini?
Ishaisha.
Huu ni mchezo wa mpira wa miguu unajua?
Ni mchezo wa mpira wa miguu na tunaheshimu ni mpira wa miguu, lakini mechi ishaisha.
Eh?
Mechi ishaisha.
Kwa nini?
Ili begi
Urahisi huo unaletwa nini? Yaani Yanga unafanya unavyohesabu kwamba ni rahisi ni kwa sababu gani? Kikosi chao, timu yao, nyie mlivyojipanga ama nini?
kwanza wabovu tu, wabovu, alafu ukiangalia pili, unajua tumefika jana, tumetembea baadhi ya sehemu, tumeangalia wazee washatuambia.
Ah, kwa hiyo nyie kinachoaminisha maneno ya wazee.
Si wenu ukiachana maneno ya wazee, yani tumemaliza.
Hiyo ishara, hebu fanya ulipofanya hivyo. Tena. Tena. Unakumbuka nini?
Yaani nikifanya hivi kwamba tushamaliza. Mara ya mwisho tunamkanda goli 2.
Yaani kwenye ngao wewe ukumbuki chochote kuhusu ishara hiyo? Mayele huyo goli la pili hilo anamtoboa Beno Kakolanya.
Sasa Mayele yupo.
Ah, mimi si ndo nakukumbuka nakwambia unakumbuka nini kwenye hiyo ishara hiyo?
Yaani waandishi mimi nawakumbusha.
Ishara hii inamaanisha shughuli imeisha.
Yanga kachukua kombe kwetu ngao. Sisi tumempiga fainali nani Kigoma. Mbona msemi eh?
Yeah. Sasa lakini
Sisi wenyewe tumechukua ngao mbele ya Yanga, uongo shongo? Kwa haya mambo yapo na yanawezekana.
yanawezekana. Na hii wanasema wanataka ya mara ya tatu mfululizo kutoka kwenu.
Hawawezi.
Haiwezekani?
Hivi bosi kavunja kile kibubu, tusichukue kombe. Simba ndo timu ya kwanza kumsajili golikipa bilioni 3.5
Usiniambie.
toka nchi imeumbwa Tanzania. Haijaitokea. Mo. Yaani ikitokea hatujabeba ngao, Mo ajiuzuru kwa sababu hamna maana. Yaani ikitokea tujabeba ngao leo, Mo ajiuzuru kwa sababu pesa nazotumia jamani, tumuone hata huruma bwana.
Rudia.
Yeye tukiachana mambo makando makando, yule mwamba anatoa hela.
Sasa ndo ajiuzuru, nyinyi mtaishije sasa?
Ndio sasa bora tukae tu bila Mo kwa sababu hamna maana. Anakula hasara na Mo akisema anakula hasara bado mtaanza kumjaji na kukataa. Uongo ndugu yangu? Kwa hiyo yule mwamba yuko yani bora aache kabisa, aseme Simba nitakuwa naishabikia tu basi, ijiendeshe yenyewe.
Bora aache ijiendeshe yenyewe. Sasa ndo mtakuwa hohe hahe zaidi.
Sio hohihae, kwa sababu akisema nakula hasara tunakataa. Humo unakula hasara nini? Bilioni 3 kipa kaletwa jana. Jamani tumheshimu Mo bwana.
Eh? Mheshimu tajiri. Sasa nyinyi mnataka kumheshimu tajiri alafu ananyimwa tiketi ya mwanae ya VVIP rafiki yangu.
Tumheshimu tajiri. Yaani Mo haja nyimwa tiketi.
Hajanyimwa?
Nataka nikwambie, sisi ndo tunamjua Mo na tupo karibu na Mo. Mo hajanyimwa tiketi. Mo kuna baadhi ya vitu ambavyo unajua nchi yetu hii inapenda kiki. Sasa Mo ni tajiri. Tajiri ni mtu ambaye yule tajiri wetu anapenda Technique Kustua.
Kushtua kidogo.
Ile ametweet tu. Ndio maana kesho yake akamwambia anahitaji kipa. Si umeona?
Sio dakika 0 huyu.
Yaani Mo anapenda vitu viende. Sio bosi kakaa eti bosi unamuona finali. Huyo bosi huyo.
Tunasema bosi pesa ndio iongee, sio maneno maneno.
Bosi lazima uonekane onekane, au utatoaje misaada kama unafichama?
Bosi lazima aonekane. Lakini mwingine imani yake inamruhusu kwamba ukitoa msaada sio lazima ujitangaze.
Bosi lazima uonekane. Lazima upite. Bwana misikitini mabosi hivi umaienda Bakhresa pale? Bakhresa. Umaipita Bakhresa?
Nimepita sana sana sana.
Pita pale mishale ya saa 6. Kuna wamama wengi sana wanaenda kuchukua msaada bwana. Tajiri lazima uonekane. Bakhresa anaonekana, yeye nani asionekane bwana? Unasemaje bwana?
Tajiri lazima ngapi?
Tajiri lazima uonekane. Kama kawaida sisi goli zetu ni 2 kwa sababu tunajua Kibu na Baleke ndo walishangilia sana hii mechi. Ndio kama walikuwa wanaitaka. Kwa kuna uwezekano Baleke kafunga na Kibu Dennis. Yeah.
Baleke?
Anaweza kafunga leo.
Bana vipi ndugu yangu?
Poa, niambie bro.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Unaitazama vipi? Hali ya hewa inaruhusu mbunge kuchezeka mpaka sasa hivi. Wewe kichwani inakujia nini fainali kama hii?
Dabi kama dabi bro wangu, dabi haitabiriki. La kwanza tuko neutral ground. Sisi wote ni wageni. Sisi wote ni wageni. Japokuwa wenyewe kwambia asilimia kubwa Simba Tanga nyumbani.
Wewe usiseme Simba Tanga?
Nyumbani.
Kwa hamna wasiwasi.
Ah, kwa hatuna wasiwasi.
Yaani nyumbani wenu unatoka na nini? Coastal Union, Juma Mgunda au nini?
Kumbe nani naielewa.
Okay.
Na asilimia kubwa Tanga nzima ni Simba Sports. Mechi ingepelekwa Mwanza kidogo mimi nilikuwa na pressure. Nilikuwa na pressure kubwa.
Kule kwao.
Mwanza Yanga Afrika utoki.
Lakini hapa
Hapa.
lakini wanarelate performance zenu za mechi zilizopita. Wao wanasema wamecheza vizuri kuliko nyinyi kwenye mechi yenu ya Singida Big Stars.
Mtego.
Mlikuwa mnawatega.
Mtego ule.
Na hilo neno ndo hawaliheshimu kabisa kuhusu mtego.
Hata vitani unawekewa boya, afu kwa unawekewa yenyewe. Lazima utaenda kwenye boya, unanasa unakufa.
Shughuli imeisha. Wenyewe mmewekea boya.
Shughuli imeisha. Sisi tumewekea boya, wanase.
Wanase. Unadhani watanasa kweli?
Watanasa. Kwa uwezo wa Mungu watanasa. Na uzuri wake mpira mchezo wa wazi, mpira uchezee chumbani, kwenye pichi.
Wote tutaona na tutazungumza baada ya hiyo dakika.
Wote tutaona. Wote.
Shukrani sana.
Asante sana. Poa poa.